Zoro, pole sana.
Asante sana.
Ndio. Maunda kwako alikuwa mtu aina gani na kipi ambacho utaendelea kukienzi siku hadi siku?
Tofauti na usanii ambao naweza nikasema kila mtu ana kazi yake ambayo kila mtu anajua, siwezi nikaongelea kwamba Maunda alikuwa ni msanii mzuri, lakini kila mtu anajua kwamba Maunda alikuwa anafanya sanaa. La ziada kwangu mimi namwangalia kama mama, mlezi na kioo cha jamii, hasa kuanzia katika ngazi ya watoto wake ama familia yake. So hilo ndo nitakalokumbuka zaidi, hasa nikiwaangalia wale watoto wake na hivyo wamepoteza mama. Kila nitakapokuwa nikiwaona au nikiona familia yake nitakuwa namkumbuka Maunda.
Muunganiko wa watu tofauti tofauti, hata nikizungumzia katika kiwanda chetu cha burudani, waigizaji, waimbaji wa aina tofauti tofauti wamekuja siku ya leo. Hii inaashiria nini eh?
Umoja na upendo. Ndiyo, kwa sababu watu wana respond na mapokezi ya chochote yanaendana na umati uliopo. So umoja na upendo umedhihirika kwa Maunda Zorro kwamba alikuwa ni mtu wa aina gani, alikuwa ni mtu labda anashirikiana na watu vizuri na alikuwa na upendo na watu wengi. Yes.
Kujitoa na kuonesha upendo haswa katika watu wa karibu ambao upo nao kila siku ni kitu ambacho kinatiliwa mkazo siku hadi siku. Hii kwako ina maana gani hasa tukiingia katika upande wa kiwanda chetu cha burudani na hasa jamii zetu?
Nafikiri kabla hatujawa wasanii tunatokea katika ngazi za familia, na mimi kama mtoto ambaye nimekuzwa katika dini naamini na wengine wamekuzwa katika dini. Tukiangalia katika Quran na Biblia pia wanasisitiza sana kuwapa faraja watu ambao wanapitia majonzi kuliko wakati wa furaha. Kwa hiyo nafikiri hili ni jambo ambalo ni la kawaida na isiwe kwenye tasnia tu, litiliwe mkazo kila mahali kuanzia katika nyanja ya jamii. Ndio.
Okay, leo tumepata wasaa kuzungumza na Irene ambao watu wengi wamekuwa wakitamani kumjua Irene sasa yupoje, ni yule wa zamani na wa sasa una tofauti gani?
Irene yule yule, nabadilika tu, majukumu yanaongezeka, mengine yanapungua, kwa sababu kila siku ni hatua na kila siku ni dua. Lakini Irene ni yule yule Irene Paul. Yes.
Ushindani umekuwa mkubwa sana sasa hivi katika tasnia ya Bongo Movie. Unauzungumziaje?
Siwezi nikasema kuna ushindani kwa sababu mimi sijaona mtu ambaye anashindana na mimi. Nafikiri kila mtu anakuja kwa njia yake peke yake. Sidhani kama kuna mtu ambaye anaingia katika tasnia kwa lengo la kushindana na mtu, atakuwa mwehu. Yeah. So mimi naweza nikasema kwamba tasnia inakuwa na vipaji ni kitu ambacho mtu unazaliwa nacho naturally, ni Mungu amekupa, na kila mtu ana chake tofauti. Kwa hivyo kwa kila mtu na muda wake anang'aa kwa wakati wake.
Ndio.
Ndio.
Okay, tuna tumalizie hili Irene, ukipata wasawa kuwahusia vijana ambao sasa hivi wanaingia katika tuseme tasnia ya Bongo Movie ama wanajiingiza sasa katika masuala ya burudani, neno lako lipi kuelekea na wao?
Imefikia stage sasa hivi sanaa ni kama ajira. Umenielewa eh? Wakati tunakuzwa au tuko shuleni kipindi kile tulikuwa tunatayarishwa, yani unakuwa shuleni kutayarishwa kuajiriwa. Lakini sasa hivi unakuja kuona kwamba sio lazima kuajiriwa, unaweza ukajiajiri hata kupitia sanaa pia. So yoyote ambaye anaingia wasichukulie kama ilivyokuwa zamani kwamba ni sehemu ya kuja kufanya show off, waichukulie kama ajira, na naamini kwamba yoyote ambaye anaichukulia serious wameona matokeo, majibu yanaonekana. Ndio.
Tutegemee nini kutoka kwa Irene this year?
2022 ndo kwanza mwezi wa 4, si ndio? Basi inshallah kabla mwezi huu mwaka huu haujaisha, basi kuna mengi ambayo yataonekana, na kabla hayajafika nitatangaza. Ndio.
Okay, asante sana.
Asante sana.